Welcome to DMK Favoured YouTube channel. Kumbuka hii channel ni channel ambayo inakuletea mambo vile yanafanyika katika nchi mzima, katika kila kona katika nchi. Na sasa kijana mmoja ambaye anajulikana kama Henry Desagu sasa ameweza kuadmitiwa pale hivyo MATHARE HOSPITAL kwa sababu ya hali yake jinsi ilivyo, kwa sababu inasemekana kwamba kijana huyo ama comedian Henry Desagu amekuwa akifinyika sana, na hata picha zake zimekuwa zikizunguka pale kwenye mitandao akiwa anaonekana akiwa amefinyika kabisa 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 kabisa. Na kupitia katika hiyo hali watu wengi wameweza kujitokezea na kusimama pamoja na kijana huyo ama comedian Henry Desagu kwa ajili ya kumsaidia ili aweze kwenda kutengenezwa katika hospitali hii ya MATHARE HOSPITAL, kwa sababu hali yake haijakuwa nzuri hata kidogo. Na watu wengine wanasema ya kwamba labda kuna vile amekuwa depressed, ndio sababu anapatikana katika hiyo hali. Lakini hata ukiangalia kwenye picha ambazo zimekuwa zikitrend, moja yake ikiwa ni hii yenye iko hapa kwenye screen, unaona ya kwamba kweli kijana huyu ama comedian Henry Desagu mwili wake ama anaonekana akiwa ya kwamba hayuko sawa hata kidogo, amefinyika kabisa pale hivyo. Na hata mama yake ambaye ni mzazi pia yeye amekuwa wa msaada mkubwa sana, ndio sababu anaonekana akiwa karibu na yeye kabisa, anamshughulikia wakati huu ambao Henry Desagu ako katika hali ngumu. Na tunafaa tukumbuke ya kwamba katika maisha kuna changamoto ambazo zinapatanga watu. Unapatikana ukiwa katika changamoto ambayo we mwenyewe hauwezi ukajisaidia, lakini unahitaji wale ambao wako karibu na wewe ndiposa uweze kujitoa katika hiyo changamoto. Na pia mambo ni mengi sana ambayo yanapata watu. Unajua ukiwa katika sehemu kuna mtu ambaye hawezi akaelewa kila kitu ambacho unapitia. Wewe mwenyewe ndio unajua kila kitu ambacho unapitia. Na watu few of these people wataweza kusikia kilio chako na waweze kukuja kukusikiliza na kukusaidia. Na kuna huyu MP wa Gatundu North anaitwa Njoroge, anaitwa Elijah Njoroge ama Njoroge Kururia, anajulikana sana kama Kururia. Amekuja in aid of Henry Desagu kuja kumsaidia, na pia Samidoh pia ameweza kuchangia pakubwa zaidi, na watu wengine wengi ambao wameweza kujitolea kwa ajili ya kuweza kumsaidia Henry Desagu aweze kuingia pale kwenye hospitali ya MATHARE ili aweze kuangaliliwa hali yake jinsi ilivyo, kwa sababu wakati jambo kama hili limeweza kutokea, inafaa mtu anachukuliwa hatua haraka haraka kuangaliwa shida iko wapi before mambo izidi kukua mabaya zaidi. Na ukiangalia vizuri sana katika hii picha utaona ya kwamba this guy is somehow depressed. Na nataka kusema ya kwamba depression haiwezi kuja tu hivyo mara moja. Lazima kuna ile kitu ambacho labda mtu amekuwa akipitia, na haikujangi tu ati imelipuka mara moja. Inakuwa ya kwamba unaanza na stress. Ukianza na stress, kuna ile kitu ambacho labda umekuwa ukipitia pale, inakusukuma, inakusukuma, unaanza kukuwa na stress. Ukianza kukuwa na stress, unaona ya kwamba hiyo kitu imepanda sana mpaka inakuja ina develop, inakuwa sasa ni depression. Na once ukishafika kwa depression, inakuwa ni ngumu sana hata kujicontrol. Unapata ya kwamba depression ndio inakucontrol wewe. Na sasa tukiangalia vizuri sana tunakuja kuona ya kwamba that is the same same case with our brother here Henry Desagu ambaye ni comedian na jamaa anajulikana. Najua kwamba kila mtu anamjua huyu jamaa anaitwa Henry Desagu. Is a very good comedian by the way, na ni jamaa ambaye amekuwa akifanya kazi mzuri sana pale kwenye mitandao, na tujui ni shida gani labda imeweza kumpata ndio akaweza kufika katika kiwango ambacho ako sasa hivi, kwa sababu kitambo hakuanga hivi, but ni kitu ambayo imekuja ikapatikana tu, imeweza kufanya nini, imeweza kufanyika mara moja na akapatikana akiwa na hiyo condition. Na sijui kama kuna challenges fulani labda zenye zinaweza kuwa zikimsukuma katika life, cause huwezi kuwa katika hiyo condition na uwe labda life yako iko sawa. Lazima kuwe na yale mambo ambayo labda inakusukuma, ikuwe ni financial, ikuwe ni mambo ya kinyumbani, ikuwe ni mambo ya kindoa, hivyo tu yani mambo ni mengi sana ambayo inaweza fanya mtu akuwe depressed bana. Unajua mostly tukikuja kwa wanaume, wanaume kwanza kunanga kuongea. Hakunanga kuongea. Mtu anakufanga tu na mambo yake tu ndani ndani hivyo. Pole pole inakumaliza tu pole pole, inakumaliza tu pole pole mpaka itafika mahali sasa uonekane kweli this guy ni kama life bana, kuna vile inamchallenge kidogo. Ni kama kuna vile kitu inamuuma pole pole, ndio sababu tunaona akiwa katika hii condition. So guys, let's pray for this guy Henry Desagu.
Henry Desagu ni jamaa ambaye anajulikana, ni jamaa ambaye amekuwa mzuri kabisa. Tumemwona akiwork in different companies pale hivyo, na kwa hivyo tuzidi kumwombea akuwe maisha yake ikuwe sawa, health yake ikuwe sawa tu kabisa, na hata hapo penye anatengenezewa pia mambo yote ikuwe iko shwari tu kabisa kabisa. And our great people, those people who are chipping in kuweza make sure ya kwamba Henry Desagu anaendelea vizuri. MP Kururia, MP Njoroge Elijah, God bless you so much. By the way, MP Njoroge ndio ameweza kumobilize hawa watu. Hata naona pale kwa Facebook wanaendelea kufanya hii kazi ya kuchanga pesa cause anataka 1 million iweze kufika. Na akasema ya kwamba those who are willing to help Henry Desagu direct, waweze kumfikia direct, marafiki hivyo waweze kumfikia direct. Na pia akasema ya kwamba labda kuna pia Karangu wa Muraya pia atakuwa pale akiingia live, wale ambao wanataka kumsupport pia waweze kusupport kupitia kwa Karangu wa Muraya. Lakini MP akasema ya kwamba yeye kwake mwenyewe kuna ako na marafiki wake ambao wanamsaidia, wanataka kuraise 1 million. Hii 1 million ikuwe purposely ni ya Henry Desagu, aende atengenezwe, ashughulikiwe mpaka health yake iweze ikarudi vizuri kabisa kabisa kabisa. Na amesema hiyo ni yake, kwa hivyo si ya kila mtu ati anakuja kuchip in kwa hiyo contribution hiyo ni yake, na kama kuna rafiki wa Henry Desagu kando kando, wajue venye watafikishia pesa yao kwa nani? Kwa Henry Desagu ili aweze kutengenezwa. So MP Kururia, God bless you so much. You are a very wonderful man, eh? Mkono wako wa kusaidia bwana tumeuona ukifanya kazi kabisa kabisa, na Mungu akuzidishie sana na akupatie nguvu na akupatie mali nyingi kabisa, ili uzidi kusaidia watu wengine wengine, cause that is the only way to help the community. By the way, MP Kururia, that is the only way to help the community na kumake sure kwamba watu wako wanaendelea kwa njia ambayo ni mzuri. So guys, let's pray for this guy Henry Desagu, na Mungu amrehemu tu kabisa, Mungu ampatie hali yake irejee kabisa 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 kabisa. And before we leave this channel, make sure wherever you are, you like, comment and subscribe to this YouTube channel, not forgetting to ring the notification bell kila time we unaona video ama updates zenye tunaweka ama magossip zenye tunaweka hapa hivi kwa hii channel.